Zenu kweli na uchungu mwingi naposimama mbele yenu. Nilianza kupanga huu mkutano wiki iliyopita, nikaenda kwa OCS, nikaenda kwa OCPD, nikaenda kwa komanda wa Narok, kila mtu. Nikaenda stadium, nikachukua permit ya ndege kuanguka hapo, nikamaliza kila kitu na nikapatiwa barua kwamba Jimmy ako free kufika Narok. Gari zimefika, gari zaidi ya 25 zimetoka Nairobi, lakini kwake nyumbani amefungiwa, hawezi toka. So ningeomba, ana uchungu mingi sana, sababu hii ndio ilikuwa mwanzo wangu na Jimmy kufika Narok. Na nimeshukuru sababu mlinisikiza na mkafika hapa, na sio kupenda kwangu niweke hapa na Jimmy akose kuja. Nina group tatu. Hii group ilikuwa imewekwa hapa kusudi Jimmy aongee na nyinyi kama minority. Kulikuwa na group nyingine ambayo tumefungua ofisi na fungulie leo pale hivyo Basabra hapo karibu na Tembo, ambao ofisi already imeshatengenezwa, kila kitu kikapangwa. Kuna group iko hapo saizi zaidi ya watu 800. Nashindwa jinsi ya kuambia watu Jimmy akuji,
Hiyo usishtue mkubwa. Hiyo usituke sana.
lakini
Tuko na wewe. Hata tukosa hata kitu tuko na wewe.
nyinyi wote ni wetu. Tulikuwa tumeita watu 70 na wamekuja nyinyi wote. Hatuwezi wafukuza wala hatuwezi sema wengine si wetu, sababu tulikuwa tumejua kwamba wao watu 70 wataeneza injili kwamba nini as minority. Na nadhani mnajua hii Narok yetu tangu tuingie ama tangu tuanze siasa hakuna minority ambaye ichaguliwa hapa juu. Nikiongea minority sisemi kwamba naongea ukabila, but tunajua kwamba kitu ya kwanza hapa ni kwa Wamasai, hatujakataa. Wengine wetu tulizaliwa hapa. Mimi nimezaliwa hapa na Mama Sara Opondo. Nimekaa pale juu majengo ya chini. Nadhani kwa mmeenda hapo najua kuna nyumba ya mzee Opondo. Nimesomea hapa Masikonde, nikatoka nikaenda Narok Boys. Bahati mzuri Mungu akanitoa nikaenda nje ya nje ndio nikarudi. Lakini nilirudi na jambo moja kwamba nakuja kusimama Narok sababu hatujai represent hiyo kwa hii county. Na hapa ndo nyumbani. So nikuja kusimama hapa, nikuja kusimama nikijua kwamba nataka kusaidia pia minority. Ndio katiba inasema Masai should be given 75%, 25% tugawanyiwe sisi wengine. Na siongei nikisema ukabila, but injustice ndio inatuma ukabila inakuwa, si ndio? Sababu tuko na kaunti kubwa hapa. Tuko na Wakamba wangapi ndani ya kaunti? Kwa hiyo ofisi ya governor tuko na Wakamba wangapi? Tuko na Wajaluo wangapi? Tuko na Waluhya wangapi? Tuko na Wameru wangapi? Hakuna. So ilikuwa inabidi nimekuja nisimame ili tukipata hivyo nafasi pia watu wetu pia hizi kabila zingine ndogo ndogo ziweze kusaidia. Lakini kwa bahati mbaya Jimmy atakuja. Lakini amenipatia word moja ambayo nataka niwaachie kabla wiki ishe, atakuja. Ikuwe itatembelea chini, ikuwe itatembelea wapi, but atafika Narok. So nawashukuru sana.
Hatuwezi endelea kunyanyaswa na serikali ya Kasongo na tunakaa chini, na tumesema hata afanye nini, hata atuletee dhahabu kwa nyumba, hata ajenge barabara mpaka kwa choo zetu, hata atufanyie nini, tunasema akwende na aende, si ndio?
Tunataka kuambia serikali haiwezi zuia viongozi kuongea na wananchi. Hapa si suluhu, na tuwezi fika hapo kwa nini? Kwa suluhu. Sijui wanaogopa nini. Na ikifika time ya one term ni wa? Ikifika time ya one term ni one?
Oza oza.
Oza! Safina! Safina! Sasa tunaongelea kichele. Ama hey, nimesikia kuna wakubwa wametoka Pwani, kuna wengine wametoka Bungoma, mimi nimetoka Murang'a. Nimekuja kutafuta kichele wapi? Narok. Nimeacha mboka, mimi nafanya kazi ya nduthi. Nimeacha mboka. Nimekuja kusikiza Kizito. Kizito ni msee wetu hapa mbaya sana, ni kweli? Sisi tunamtambua mbaya sana na tunataka tukitoka hapa tuende tusimame pale Rungi ya Moi aongeleshe pia mbogi ya Rungi ya Bo.
Ati tumesema Safina ni nini? Ati Safina nini? Shida yetu ni gani? Shida yetu si ni pesa? Na mimi nataka niwaulize tena, party leader wetu ni nani? Nyinyi mnajua yeye kweli? Hii mchezo si anaelewa? Eh? Si mnajua yeye? Unaweza ng'ara kama una pesa. Si mtu anakuwa msafi akiwa na pesa. Ndio maana tunasema pesa ni sabuni ya roho. Na ukioshwa roho unang'aa, uking'ara unakuwa msafi. Ndio maana safi. Na hii pesa pia iko na maana ya kizungu. Mzungu anasema an acronym. P E S and A. Now, P stands for Party of Economic and Social Adjustment. Mumeshika hiyo maneno? Safina is a party of economic and social adjustment. Shida yetu kubwa saa hii, hatupiganii nafasi za kisiasa, nafasi ya demokrasia. Hiyo vita Raila na timu yake walimaliza. Hii nafasi ya kusimama hapa tayari hii ni demokrasia, si ndio? Kuna demokrasia ingine kuliko hii? Saa hii tunatafuta nguvu ya mfuko, ya kwamba hata tukiwa na hii demokrasia, kama hakuna nguvu ya mfuko, hii yote meaningless.
Tumeambiwa itakuwa free na shule. Hizo vitu mbili ndo zile vitu mbili muhimu sana kwa maisha ya mtu. Na Jimmy Wanjigi tuna imani na yeye atatukomboa na atatupeleka to the next level. Ukikosa kumchagua ujue wewe ndo umechagua kukaa kwa umaskini, kwa uongozi mbaya, na hata ujue hata sisi, wewe kama mzazi umetukosea. Juu sisi tunasoma hatupati kazi. Tunasoma tunaanzia kazi zetu zinaisha juu ya hizi taxes zenye tunalipa, hata sijui za Kasongo hazina maana.
Hata wakitaka kutushika sisi tuko hapa, watushike, lakini uchaguzi ni lazima ifaa na ni lazima, kama Mungu ameamua ni Opondo, ni Opondo atafanya nini? Na hakuna mtu atazuia.